Mabingwa wale wazee wa tope nawaita hapa, nyie mnaowala tope mpaka wanaume wenzenu, nawaita hapa mje. Nyie mnaopenda ndogo, WAFOKOAJI MITARO, uangalii muda huu muda gani wa kumfokoa mtu mtaro alfajiri, mavi ya kwanza yako mlangoni, unataka kumfokoa mtu mtaro, unakutana na mavi ya kwanza uso kwa macho. Lakini humo tu vichwa vimewababuka, vichwa vyekundu, vichwa vitazamiki. Unamkuta mtu mweusi ana kichwa chekundu kama kitu gani, kichwa kimeiva biu biu. Yaani mguu wa tatu umemenyeka kuliko kawaida, mama mapele si mapele, mama malengelenge si malengelenge, mama yaani midonda imeenea kwenye mguu wa tatu. Ukiuliza anafokoa mitaro. Mnafika stage mnarudi majumbani kwenu, mtu anarudi nyumbani kwake ananuka harufu ya mavi kama alikopo nyumba ya pili anazibua mitaro. Tabia hizo zimezidi kipimo mpaka mnafika nyumbani kwenu mnawaambia mpaka wake zenu wa ndoa. Kuna watu kesho ufalme wa Mungu hamuuoni. Yaani kuna watu kesho sijui mtaenda kujibu nini kwa Mungu wenu. Alafu hamtaki kutumia kinga, hamtaki kutumia chochote. Jamani, jamani, hebu badilikeni kwanza jamani. Badilikeni kwanza, kwa sababu inafika stage mtu hawezi kutembea na mke wake, hawezi kulala na mke wake mpaka aangalie zile video, ndo hisia zinakuja tena, ndo anakuja kulala na mke wake. Mimi sitaki. Mimi naogopa jamani, dada yenu Lulu White.